Wow, umejitahidi sana. Hongera sana. Naona sasa hivi wewe ni hodari wa kutununua sisi wanawake. Umetuwekea mpaka nguo ya kulalia.
Hapana, hata mimi niliikuta hapa hapa. Usiogope.
Ah. Na saizi kaka.
Ah, salama kwema.
Dalali msomi.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Habari?
Salama kabisa kaka.
Ah, karibu sana.
Asante sana.
Ndio tulikuwa tunawasiliana muda si mrefu, ndio?
Yes.
Bwana,
Kasambala.
karibu sana ndugu yangu.
Asante sana kaka.
Karibu sana. Ah, kwanza nikusifu. Una bahati. Bahati ya kwanza ulionayo ni pale nilipoposti tu nyumba, wewe ukaitilia bondi, ukaiwahi kuishika. Unajua mimi nikiposti kitu huwa akitoboi jioni, wateja mchele.
Nimefika kaka.
Na nadhani sidhani kama kuna haja ya kukaa sana. Haipo mbali, ipo mitaa katikati hapa. Sisi tunapaita Masaki.
Sawa, na kitu ambacho labda nikuibie siri kaka, kwa kuwa umesema nyumba haiko mbali na hili eneo, kwa sababu mimi ni mdau mmoja wa maeneo kama haya. Nitafurahi zaidi.
Ngoja tuelekee huko ndugu yangu.
Kaka, mimi niseme hii mitaa nimeipenda sana. Ni mitaa fulani ya utulivu mno.
Huku unajua na wewe utakuwa mtu mmoja wapo kati ya watu watulivu. Kwa sababu wanasema ukikaa karibu na uwaridi na wewe unafanyaje?
Unanukia.
Ya. Kwa hiyo hii ni mitaa ambayo matajiri wameamua kujitenga na wewe utakuwa tajiri mmoja wapo.
Za saizi kaka.
Salama tu, habari?
Salama kwema.
Kwema.
Dalali msomi, mbona toka jana hujanipigia simu? Na vipi kuhusu ile frame? Si unajua tena shemeji yako, yaani yeye ni mrefu sana wa Simba, na hata timu yake ikicheza ipo tayari kutoa chochote kile. Yaani wanaweza kuwekeana kubeti pale, kuwekeana ligi kuhusu hela. Akasema yeye Simba kifungwa anatoa hela, ikishinda yeye hagawi hela. Sasa dalali wangu mpaka leo kimya, na hela yeye ndo anayetoa. Sasa ikitokea timu imefunga inakuwaje? Sisi hela atazitoa yeye, atazipeleka kwenye kubeti. Sasa itakuwaje hapo kuhusu frame ndugu yangu?
Kwanza nitanguliza samahani. Maana jana nilikuwa nimeenda huko Zingiziwa, ndani ndani huko. Nimeenda kuuza maploti. Sasa kipindi nauza kule maploti nimemaliza, mvua ilikuwa inanyesha. Nikaona mvua na simu hii haviendani, ikabidi niizime kwa sababu ya radi. Si unajua tena masuala ya usalama. Lakini wakati narudi nikawa nimeloa sana. Nikapata kama kahoma hivi. Nikasema acha nikapumzike, nikalale kidogo, alafu nikiamka niendelee na kazi. Ila asubuhi nilipowasha simu tu ndio nimekutana na simu ya kiongozi hapa. Kwa hiyo jambo lako nitalifanyia kazi. Kwa sababu jambo la kiongozi mpaka sasa hivi lina asilimia kama 80. Naenda kulikamilisha hapo mbele. Kwa hiyo wewe mishale ya saa 10 naomba unitafute.
Basi sawa, maana kodi zenyewe wanalipa wanaume. Wakisema yes, yes. Wakisema no, no. Yaani wanapotaka wao ndo hapo hapo. Sasa leo unanizungusha zungusha, zile hela kitumia mimi nitamlaumu nani? Si ujinga wangu mimi mwenyewe. Basi pambana kakaangu.
Lakini pia ulisema unahitaji frame yenye full decoration.
Ehe, yaani iwe safi kila kitu. Yaani nataka nikiingia naingia full. Sio tena nimeingia kisha umeita fundi, kisha nataka kila kitu kiwe specialist. Naingia mimi na vitu vyangu tu.
Sasa mimi naomba nisikucheleweshe na pia nisimcheleweshe mheshimiwa. Saa 10 nipigie.
Haya basi sawa. Haya kaka.
Asante.
Haya.
Samani Bwana Mwakyoma. Kule barabarani nimesikia wanakuita Mwakyoma. Na hata mimi nilivyoulizia wakanitajia hilo jina la Mwakyoma. Lakini dada hapa pia nakuona anakuita jina lako la kibiashara, sijui la Dalali Msomi. Sasa inanichanganya hapa, jina lako halisi ni lipi?
Mi bwana jina langu kamili ni Mwakyoma. Ila ili Dalali Msomi ni jina la kazi ambalo limenipa umaarufu mkubwa sana. Na sijajiita Dalali Msomi kwa sababu ya kujisifia. Ila mashallah Mungu kanijalia kidogo ka elimu kapo. Nilipata masters ya journalism.
Mambo ya uandishi.
Ya. Kwa nikaona hii elimu nisiitumie bure bure. Acha nijiajiri.
Aise, hongera sana kaka.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana ndugu yangu. Mimi nadhani nisikucheleweshe. Acha tu maana tumekaribia hapa.
Aha.
Yeah. Pole sana kiongozi.
Asante, asante. Lakini pia sijachoka hivyo kwa sababu mimi mwenyewe kamanda.
Unajua nikajua watu wenye hela, sio watembeaji tembeaji sana, unajua.
Hapana, hapana, hapana. Mimi niko fit sana.
Kasi ndo ile pale.
Ni.
Ya, kasi ndo ile pale.
Okay, mazingira yake ya nje ni mazuri sana. Alafu pia nimependa utulivu.
Kama nilivyokuambia, Masaki. Unajua pesa haipendi kelele. Na ndio maana hata TV za benki zinapigwa mute.
Yani utulivu wake ni mzuri, papo kimya and the environment is looking very very nice. Nimepapenda sana.
Kama nilivyokuambia huko ni Masaki.
Okay.
Hivi Kasambala, una familia?
Familia ninayo. Nakosaje familia umri huu?
Watoto?
Watoto nao.
Mchele. Basi hapa patakufaa sana hapa. Kwa sababu hapa ndani kuna uwanja zaidi ya Benjamin Mkapa.
Madalali mna maneno sana. Hebu fungua tuone.
Karibu ndani.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Nyumba ni nzuri sana kwa muonekano wake.
Mimi nikwambie kitu kimoja bwana Kasambala. Usilizike tu kwa muonekano wa nje. Ndani ndo kuna balaa zaidi. Yaani ndani ni kuzuri, ikulu inasubiri.
Unaikosea sana Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Umezidi kusifia. Ikulu itabaki kuwa ikulu tu.
Kweli. Ndio maana nikaita White House.
Kama kweli ni White House, nimepapenda sana kwa kupatazama. Tukapaangalie.
Tunajiridhishe.
Sawa.
Kama mazingira unavyoona.
Sababu haijakaa mtu. Bwana ameota sana.
Ya, ni yule jamaa amehama na muda kidogo. Japokuwa unaona kama hivi ana vitu vyake hapa, hajaja bado kuvichukua. Lakini pia ukizingatia unaona kule lile ni banda alikuwa ametengeneza kwa ajili ya mifugo. Ila anaona alishindwa kuendelea.
Hatari sana. Na jamaa ameacha hadi mabeseni kabisa.
Kaona kuja kuchukua vitu vyake kazi.
Tatumia.
Haina shida. Jisikie uko nyumbani ndugu yangu. Taratibu hapo sije kukuumiza una.
Najaribu kuweka sawa.
Unajua hii nyumba iko huru sana. Karibu.
Vipi? We vipi?
Unajua ndugu yangu, wanasema nyumba usipoitembelea muda mrefu inakuwa kama mpya. Sasa hii nyumba sijaja muda mrefu kidogo. Kwa hiyo nilivyofungua hivi imekuwa kama mpya, kama imejengwa jana. Unajua hata nguo ukiiweka kabatini hujaivaa miezi mitatu mbele, ukija kuivaa unaiona mpya. Ndio hii nyumba naona kama imejengwa jana.
Unajua wewe vituko huwa havikuishi. Yaani umenistua kiasi kwamba bila ya kujicontrol, kucontrol pressure ningeruka sana. Punguza vituko. Punguza vituko. Niangalie. Mimi vipi?
Hii nyumba yako yani hapa wewe kuwa na amani. Usishangae mimi nikifanya hivi. Unajua msisimko zamani nilikuwa shakers, unajua dancer, yani wale mambo ya kufanya hivi. Kwa usishangae, ni vitu vya kawaida hivi.
Vituko vyako bwana mimi sitaki. Muda mwingine unanichanganya bwana.
Twende kuzungusha huku, maana huku ni sehemu ya takataka. Twende kupitisha na huku kwenye mabanda ya kuku, unaweza ukaamua kuwa mfugaji baadaye.
Tazunguka hadi huku nitaona.
Haina shida.
Mimi nimepapenda, pametulia. Kuna space.
Yaani ukihitaji hata garden. Ukilimalima pale. Mbona unyama pale? Twende kulikuonyesha mabanda ya kuku.
Sawa. Mimi bwana kaka, nisikufiche. Nyumba mimi nimeiona na kiukweli kabisa nimevutiwa nayo. Nimeipenda na nailipia. Nailipia. Lakini nilikuwa na ombi moja. Naomba nilipie kodi ya miezi 8. Alafu hiyo minne iliyobakia nitalipa kidogo kidogo.
Unajua bwana Kasambala, miezi 8 sio michache. Ila kitu ambacho mimi sikipendi ni kuja kugongeana hodi mara kwa mara. Yaani ule usumbufu ndo mimi siupendi. Kama nilivyokuambia, unajua hela haitaki kelele. Kama hela haitaki kelele, inatakiwa wewe unilipe mimi mwaka. At least hata majirani wakipita wanaona ile nyumba ni ya Kasambala, kwa sababu upate usumbufu kiasi mwenye nyumba kuja.
Mimi naheshimu mawazo yako na ndio maana nimekuwa msikivu sana. Sasa nadhani tufanye kitu kimoja, itakuwa ni kitu kizuri sana. Mimi kwenye hiyo miezi 8 nitaongeza mwezi mmoja iwe miezi 9.
Alafu naomba baada ya wiki 2 nimalizie miezi 3, kwa maana nitakuwa nimelipa kodi ya miezi 12, wastani wa mwaka mmoja. Kwa hiyo kwa leo nitalipia 1,800,000 kodi ya miezi 9. Alafu baada ya wiki 2 nitakumalizia kodi ya miezi 3. Itakuwa kwa mwaka sasa.
Wiki mbili.
Ya wiki 2.
Ni wiki mbili unamaanisha?
100% 2 weeks only nitakuwa nimelipa. Naona mtu anagonga kule.
Achana nao, washajua nani. Tuongee biashara. Kwa wiki mbili utakuwa umekamilisha?
Ya wiki 2 anagonga kwa hasira sana. Ni vizuri ungemsikiliza kwa sababu mpaka anagonga hivi nadhani pia yeye anasikia kama sisi tuko hapa. Hebu msikilize kwanza. Msikilize, ni ungwana pia.
Nisipoenda kufungua geti, huyu jamaa anaweza akashtuka na akahisi tofauti. Acha nikafungua nimridhishe. Ngoja nimsikilize.
Wo, wo, wo. Wo, wo, wo. Nyamaza.
Vipi?
Safi.
Unajua Dalali Msomi, kuna kitu unanitia mashaka sana. Kwa maana tangu tuje humu ndani umekuwa mtu ambaye sikuelewi, umekuwa mtu tofauti na niliyekutana naye kabla ya kuingia humu ndani. Hebu niambie ukweli, una matatizo gani?
Mheshimiwa, mimi nikuweke wazi. Unajua msema kweli mpenzi wa Mungu. Na wahenga walisema mficha uchi hazai. Unajua sisi madalali tuna vita kubwa sana. Hasa mtu akiona unauza maploti ya kutosha, unapangisha magodauni, maframe, manyumba mazuri kama haya, ma White House. Watu wanakuwa wanakutumia vitu vya ajabu. Sasa ukiona nashtuka, au nimezubaa, ujue kuna mtu anataka kunifanyia ubaya. Ila mimi hawaniwezi. Nachoshukuru Mungu kanijalia ka kitu fulani kidogo hivi ambako naona yani kama kuna matatizo hivi yanataka kutokea, naona. Ndio maana ukuta sometimes nashtuka. Lakini zote hizi ni vita za kibiashara. Usiwaona wakina Doto Magari wanafanikiwa, wanapambana wale. Kwa hiyo hilo lisikutie mashaka ndugu yangu. Ni vita tu za madalali, vita za kibiashara hizi bwana.
Kumbe wewe ni kama mimi. Hiyo tunaita kalma, Waswahili wanaita karama, kama ulishawahi kusikia. Kalma ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo wewe pia umeipata, hujui jina lake. Hiyo inaitwa kalma. Hiyo mtu akikufanyia ubaya, akitaka kukufanyia ubaya, kuna ishara zinakuja katika mwili wako ambazo wewe hapa ndio ulikuwa unaziona hapa. Kuna ubaya unafanyiwa. Uko sahihi kabisa. Na mimi alikadhalika ninayo hiyo. Na Kibaya zaidi mimi naona majini, mimi naona wachawi, vibwengo, vinyankela. Na hiyo kalama nilokuwepo nayo mimi, hata jini akitaka kunikaribia mimi karibu yangu anapita mbali, na akijifanya mbishi kunikaribia anakufa hapo hapo. Unajua kwa nini? Kwa sababu nimejiongeza. Mimi na gangangu hao wawili. Mmoja yupo njia ya Tanga Miono, nimemsevu Chifu Miono, na mwingine yupo Kigoma, sehemu moja hapaita Kibirizi. Ukipandisha juu unaingia kulia, kuna sehemu hapaita Mwanga. Sasa pale Mwanga pa ni sehemu maarufu sana kwa Kigoma. Unarudi chini hivi Kibirizi kwenye bandari kavu, kuna shughuli za uvuvi zinaendelea. Sasa pale kwa juu kuna mzee mmoja aitwa Mzee Matola, ni mganga mmoja mkali sana. Yule amenichanja chale takribani 180. Hizi ni za kinga, lakini amenichanja chale karibuni 300 na kwa ajili ya mvuto. Kwa hiyo ukichukua ile kalama alonipa Mwenyezi Mungu, ukichukua kujiongeza kwa huyu mzee Matola, kaka, mimi ni kiboko. Mimi ni kiboko. Mimi siogopi mchawi, jini, kila kitu mimi naona hivi.
Ewa. Sasa hapa nimepata mpangaji. Huyu anaonekana amekomaa.
Yaani mimi tu tangu tutoke kule mpaka tuafika kwenye hii nyumba, kungekuwa na mauzauza ya njiani huko majini yanapita pita, ningekwambia simama. Afu ningekwambia twende. Kama ningeona nisingekwambia kwamba eti kuna jini hapa. Najua ungeogopa nyinyi binadamu waoga. Lakini kama Mungu amekuzawadia hiyo kalma kama mimi, it's okay, jambo zuri, na nitakuongezea mganga mmoja wa miono tu ili akuwekeke sawa kidogo, wasikusumbue madalali. Uchawi mdogo sana madalali. Ila pole sana, pole sana. Pole sana. Nadhani sasa tunaweza tukaelekea.
Ah, bila shaka. Nadhani mzigo umetembea nao.
Yeah, hilo la msingi sana, alafu nilisahau. Sasa naomba nifanye kitu kimoja. Kwa sababu mimi natumia sim banking. Naomba nitoe fedha benki nikuingizie kwenye simu, maana sikuja na keshi. Basi ngoja nifanye kwanza muamala huo kupitia sim banking, alafu unitumie huo mkataba tuweze kusainishana. Tafadhali naomba ingiza namba hapa ambayo inapokea fedha.
Hii hapa. Umefanya vizuri sana kwa sababu mimi vitu vyangu naviendesha kisomi.
Oh, Bialoni Mwakioma.
Bialoni Mwakioma.
Wewe ni mtu wa Mbeya?
Ah, mapema sana.
Basi na mimi ni mtu wa Mbeya, mimi ni ndugu yako bwana.
Acha bwana.
Hayo mengine tutazungumza, ngoja nikutumie kwanza hii. Na kuwekea hapa 1,807,000 kwa ajili ya kutolea pia.
Sadaka. Ah, uje matajiri bwana, mtakage mambo mengi.
Nadhani imeshakuja. Utanitumia tu hiyo document kwa njia ya WhatsApp niweze kusaini.
Nimeiona ndugu yangu. Okay.
Yeah.
Kwa usijali, nadhani nakutumia mkataba ili uweze kusaini alafu utanirudishia.
Sawa.
Tunaweza tukaenda.